Tamu sana.
Utaweza nini?
Jina lako anakuacha wewe. Mimi Bongo Zozo nitakuwa nataka kuwashow. Mimi Bongo Zozo niko hapa geti ya Machame, ndio leo siku ya kwanza ya kupanda mlima Kilimanjaro. Nashukuru sana Asante Tours, na niko na group, kikundi inaitwa Kili Summiteers. Kili Summiteers nimevutiwa sana nao kwa kuwa ni wenyeji, yani watu wa Tanzania, East Africa kwa ujumla, kujivunia mlima wao. Huu mlima sio mali ya watalii, ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo hapa sisi nimejiunga na hili kundi akina Peter kushiriki, yani kupanda mlima mwenyewe. Napenda sana kupanda milima duniani. Yani hii sio mara yangu ya kwanza kupanda Kilimanjaro, nishapanda mara mbili, Meru nishapanda na milima mingine duniani. Mimi naona milima iko kama kanisa yangu. Kuna watu wanapenda sana kwenda kusali kanisani. Mimi mwenyewe naona hii kanisa iliyojengwa na Mungu ndio mlima, mlimani. Na kanisa kuu kwa Afrika nzima ni mlima gani?
Just to come on from the whores on 7th Avenue. I do declare there were times when I was so lonesome I took some comfort there.
Kwa hapa nimekuja yani kutafakari, yani kusafisha moyo, kusafisha roho. Yani lazima nirudie rudie, yani Kilimanjaro huwezi kupanda mara moja. Na ndio naita Watanzania kusema ni wajibu kupanda Kilimanjaro mara moja, hata mara moja kwenye maisha yenu. Jipange. Na kila mwaka Asante Tours kushirikiana na Kili Summiteers ndio wanapanda mwezi wa 9 kila mwaka. Kwa mwaka ujao tunategemea kuwaona. Yani Asante Tours wanajitahidi sana, hata kwenye basi wakaweka mwanamuziki, yani kuna vichekesho, yani wacheshi wengi, mmoja wapo ni mimi. Mimi kazi yangu hapa njiani kuwachekesha watu. Na basi nashukuru ni sana kwa wote waliowezesha basi safari yangu. Mimi Bongo Zozo, fujo isiyoumiza.
Baby, don't worry about a thing. Don't worry, 'cause every little thing is gonna be alright. Listen for you, listen, rise up this morning.
Sasa ndio swali langu nauliza watu wengi sana nikisafiri nchi za nje, nasema Kilimanjaro iko nchi gani? Wengi wao wanasema Kenya. Inategemea na nchi na nchi, manake kuna Amerikani sasa hivi wanasema Tanzania. Naona ile Royal Tour ikasaidia sana, na ningeshauri ile Royal Tour itafsiriwe kwa lugha nyingi sana, kwa sababu ni aibu kabisa kama tunaenda nchi kama yani Asia zile wanajua hata Kilimanjaro iko Kenya. Kwa mimi naenda pale kurekebisha vizuri sana watu wajui mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Yani sema kwenda pole pole tu. Huu mlima yani sio kutumia nguvu nyingi sana, yani kuisikiliza mwili na kuisikiliza mlima wenyewe. Shida hapa ni altitude, ile inaitwa nini? Mwinuko.
Mwinuko ndio.
Mwinuko. Kitu cha muhimu sana ni kusikiliza mwinuko na kusikiliza waongoza njia, yani kunywa maji mengi, kwenda taratibu. Haraka haraka haina baraka. Mimi Bongo Zozo, yani furaha na usikia, yani kupanda mlima Kilimanjaro. Mimi mwenyewe nahesabu kama naingia kanisani, na kanisa kuu ya Afrika nzima ni mlima Kilimanjaro, kanisa iliyojengwa na Mungu. Nyuma yangu ni kundi la Kili Summiteers. Nashukuru sana Kili Summiteers na Asante Tours kwa kunialika kushirikishana nao kwenye hiyo safari. Ndio tumeanza safari, yani kama unavyoona watu wamechangamka, hawajachoka sana kwa kuwa tuna dakika moja tu kutoka geti ya Machame. Sijui mbele ya safari itakuwaje, lakini kazi yangu kubwa sana ni kuwachangamsha, kuwapasha moto na kuwachekesha.